Jamii ya Wakasai Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nyama ya mbwa chibelebele kama inavyofahamika huko ni nyama ambayo huwa akikirimiwa mgeni wa heshima. Ni mgeni wa heshima ndiye ambaye huwa akikirimiwa nyama hiyo, nyama ambayo nchini Korea kwa sasa, Korea Kusini imetangaza ya kwamba ni marufuku kuchinja aidha kula nyama ya mbwa, na yoyote ambaye atakayekamatwa na hatia ya kuchinja mbwa aidha kula nyama ya mbwa anaweza kuchukuliwa hatua kali na kutozwa faini inayodaiwa kufikia hadi kiwango cha dola 21,000. Na papo hapo pia inadaiwa ya kwamba ni ushawishi wa mataifa ya magharibi ndiyo ambayo imeipelekea Korea Kusini kuweza kuachana na kitendo cha utamaduni, kwa sababu utamaduni wa kula nyama ya mbwa Korea Kusini ni utamaduni ambao ulikuwa ukiheshimika kwa muda mrefu, lakini kwa sasa kwa asilimia kubwa kumeweza kupitishwa mswada wa sheria ambao unapiga marufuku kabisa kuweza kuchinja mbwa aidha kula nyama ya mbwa katika taifa hilo la Asia, miongoni mwa mataifa ambayo mengine bado nyama hiyo inaendelea kuliwa kama kawaida na ni nyama ambayo inawakilisha utamaduni wa mataifa hayo. Kwa mfano nchini Cambodia, China, Ufilipino, Indonesia na mataifa mengine kama vile Mexico, mbwa bado analiwa na hakuna tatizo lolote. Lakini kitendo cha Korea Kusini kuweza kutangaza rasmi ya kwamba nyama ya mbwa kwa sasa ni marufuku kuweza kuliwa, kitendo hicho kimetajwa kwamba na mataifa magharibi kuwa ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba kwa kitendo hicho ambacho kimetajwa kuwa ni ishara ya kuerevuka kwa wakazi wa Korea Kusini kwa kuachana na kula nyama ya mbwa. Ambapo pia inatajwa kwamba miaka hii mitatu ni kufuatia ufugaji wa mbwa ambao ulikuwa ukiwaingizia watu wengi kipato, ambao walikuwa wakijihusisha na ufugaji wa mbwa na uuzaji wa nyama ya mbwa. Kwa hiyo kuchukua hatua moja kwa moja kwa sasa ambapo kumeidhinishwa sheria ambayo inapiga marufuku ulaji wa mbwa na papo hapo kuanze kuheshimishwa, basi itakuwa ni vigumu na kuweza kusababisha mvutano katika jamii kati ya mashirika ya kutetea wafanyabiashara na mashirika labda ya haki za wanyama na serikali, kwa kuwa wale ambao wanaojihusisha na biashara ya nyama ya mbwa na ufugaji wa mbwa kwao itakuwa ni hasara kubwa. Hivyo basi serikali kama serikali na wajibu wake imefahamisha kwamba katika kipindi hiki cha miaka mitatu kutaandaliwa mikakati ambayo malengo yake itakuwa ni kuwapatia ajira wale ambao walikuwa wakifanya biashara hii ya nyama ya mbwa na ufugaji wa mbwa kwa ajili ya kuuza nyama. Na wanachama katika mashirika tofauti ya kutetea haki za wanyama nchini humo Korea Kusini wamefahamisha kwamba kitendo hicho ni hatua kubwa na ni furaha kubwa kwao kuona ya kwamba wanyama wanaowapenda kwa sasa watakuwa tena hawachinjwi kama walivyokuwa wakichinjwa na nyama yake kuliwa na kuendelea kuwa rafiki wa binadamu kama ilivyo katika mataifa yaliyoendelea ulimwenguni. Pia wawakilishi wa mashirika haya ya kutetea haki za wanyama wamefahamisha kwamba watafanya mazungumzo na serikali kwa ajili ya kurahisisha malezi ya mbwa katika familia ambazo zitakuwa tayari kuwapokea mbwa kwa ajili ya kuwalea, kuwalisha na kuwatunza, na sio kama ilivyokuwa hapo awali mbwa alikuwa akionekana tu kama nyama wa kitoweo. Utafahamu ya kwamba ulaji wa nyama ya mbwa nchini humo umepungua kwa kiasi kikubwa tangu kuingia madarakani mwaka 2022 rais mpya wa Korea ambaye alionyesha kwamba ana urafiki mkubwa na mbwa na kuweza kuwashawishi wabunge na viongozi wengine kuweza kuachana kabisa na utamaduni huu wa kula nyama ya mbwa. Papo hapo kuna wale ambao wanaodai ya kwamba maamuzi hayo yamechukuliwa kutokana na serikali ya Korea Kusini kuwa na ukaribu na mataifa mengi ya magharibi ambayo hayana utamaduni kabisa wa kula nyama ya mbwa, na mbwa katika mataifa hayo huwa inapewa nafasi kubwa katika jamii. Pia mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Korea Kusini yamefahamisha ya kwamba kiwango ambacho kinadaiwa kuwa ni faini ambayo itatolewa kwa mtu ambaye atakayekutwa na hatia ya kula nyama ya mbwa, dola 22,000, ni kiwango kikubwa mno kwa raia wa Korea Kusini. Hivyo basi serikali iangalie kwa jicho lingine na kuweza kupunguza kiwango hicho. Mswada huu wa sheria unafahamisha kwamba yeyote ambaye atakayekutwa na hatia ya kuchinja mbwa aidha kula nyama ya mbwa nchini Korea Kusini, basi atachukuliwa hatua kali na vyombo vya sheria vitawajibika kama inavyostahili. Sheria hii ambayo imeidhinishwa na bunge la Korea Kusini mnamo Januari 9 mwaka huu 2024 inafahamisha kwamba itaanza kuheshimishwa ifikapo mwaka 2028, kwa kuwa ni baada ya miaka 3 ndiyo sheria hiyo itaanza kuheshimishwa, kutokana na kile ambacho kimetajwa kwamba ni kitendo cha utamaduni ambacho itachukua muda ili watu aidha raia kuweza kuzoea na kuheshimu sheria hiyo mpya. Ni jamii, sanaa, utamaduni. Je, upo tayari kuacha utamaduni ili uweze kuorodheshwa miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuwa wamerevuka kwa kutokula nyama ya mbwa? Unaweza kutuachia komenti yako. KyataOnline ingekuomba pia uweze kujiunga na chaneli yetu, inatosha kuwa mchango wako kwetu.